Klabu ya soka ya Simba ambao hao hapo jana walinikimbia, ilikuwa kutokea uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya jana kufungwa bao 1-0 na watani zao. Walinikimbia na hawa ni wazee wa kapu la magoli, ni Simoni na Hansi. Mbona leo wana furaha sana? Nadhani ni baada ya timu ya taifa ya vijana under 20 kuwafurahisha kwa kuwa mabingwa wa CECAFA kwa kuifunga timu ya taifa ya Kenya mabao 2-1. Mabao ya Shehani pamoja na Valentino Mashaka. Bwana, kwanza mambo vipi kwanza?
Poa poa kabisa.
Shwari?
Kama kawaida.
Jana mkanikimbia.
Jana hatujakimbia. Tuliondoka uwanjani kama saa 6 hivi, tulisubiri watu barabarani wameisha ndio tupite kwa uhuru.
Mpite kwa amani
Kwa amani. Tulivyoamka leo wengine kanisani, tukashinda kanisani wengine kumekucha, kila mtu ana njaa, muulizi mtu mpira vipi, wengine hawajakumbuka.
mpaka jioni. Bwana.
Shughuli ipo kesho Jumatatu, sijui kama tutakuwa na amani.
Ukienda kazini kwanza inakuwaje kesho?
Yaani nimeenda kazini leo watu hamna. Kesho najifikiria niingie kazini saa ngapi?
Kesho.
Niingie saa 6 nikute washamaliza stori za mpira.
Haziishi, ukifika tu zinaanza upya.
Zitakuwa kidogo zimepoa. Zitakuwa zimepoa poa.
Oya. Bwana Hansi, mambo vipi?
Yes. Poa kabisa.
Shwari?
Shwari kabisa.
Wewe ndo kabisa jana ukaugua na kuugua.
Kwanza hata sijui nimelala wapi yani. Sasa sijui nimelala wapi. Yaani hapa nimeamka tu unaona no nimevaa scarf.
Nasikia
Yaani nimeshtuka na ambayo Taifastars ya vijana inacheza, basi nilichofanya tu kuweka scarf hivi basi, lakini nilivyokuwa jana ndo hivi hivi.
Ngorongoro Heroes hiyo. Ndo hivi hivi.
Hali ilikuwa mbaya sana jana.
Bwana, nasikia kidogo gongwe na gari jana. Pole sana bwana.
I say, namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza tulivyoamka tu salama, lakini kile kipigo cha jana I say hawa watu dawa yao bado hatujaipata kusema kweli.
Amekulinda. Mashabiki wengi jana walikuwa wanamlalamikia mwamuzi bwana, wanasema Kayoko hakuwa fair. Ni kweli?
Hata ukiangalia baadhi ya wachambuzi wakubwa wengi sana wamezungumzia mechi ya jana, na wachambuzi wengi sana wamezungumzia kwamba tumenyimwa penati, kuna offside zingine zilifanyika imekataliwa hivyo, yani situation zilikuwa nyingi. Kwa hiyo kusema kwamba sisi tukilalamika kama sisi kwamba Kayoko katuchezesha mechi yetu sivyo ndivyo, lakini bado wachambuzi pia wameliongelea hilo jambo. Kwa hiyo ukiona kwa ujumla zaidi unajua kabisa kwamba Kayoko jana aliharibu mechi.
Bwana Simoni, sasa wanasema nyie kila refa hamumtaki, mnataka nani achezeshe mechi za dabi?
Naam naam. Ndio. Kwa upande mwingine sio mechi za dabi tu. Marefa wanapokuja waje wamejipanga kwa ajili ya kuchezesha mpira fair, kwa sababu mechi za jana bana ise, kusema ukweli kila refa na mapungufu yake. Mapungufu ya refa ameyaona, basi msimu unaokuja tena 2025 na imani ndio tutakutana tena na watani wa jadi. Basi refa anayekuja kupangiwa katika hiyo mechi inayofuata ajipange katika mechi hii, aone kabisa matokeo yaliyotokea jana, mechi inayofuata dhidi ya dabi, refa atakayebahatika kupewa basi achukue hili somo kwamba sija kafanya makosa kama haya, kwa sababu hatupendezewe na maamuzi wanaofanya marefari, sio mazuri kusema ukweli.
Bwana Kikuji, shwari?
Naam. Bila kuchoka.
Ukaja na sare zako za Taifa Stars ili watu wasikutambue kwamba we ni mnyama.
Hapana bwana, mimi siku zote niko hivi, nikivaa jezi ya Simba Tanzania kwanza, alafu inakuja Simba. Kwa hiyo hii hata niwe na jezi ya Simba, hata kama jana uliniona uwanjani ilikuwa hivi na niko hivi siku zote.
Bwana.
Yani hapo kwenye issue ya maamuzi hapo, mimi kuna kitu kimoja najiumiza akili sana kwamba kwa nini dabi huwa ni ya marefari watatu, Elly Sasii, Kayoko na nani huyu mwingine Arajiga.
Nani na nani?
Ina maana Tanzania nzima yani hakuna marefari. Ukiona kidogo ameongeza refa ni yule mama Jonisia Rukia. Hawa marefari wengine kwa nini wasiaminiwe wakachezesha? Kwa nini marefa hao watatu? Maana yake natia hofu kwamba ni marefa wa kimkakati. Na mara nyingi sawa, makosa ya kibinadamu huwa haiumizi Yanga, yanakuwa yanaiumiza Simba tu na timu nyingine za chini.
Basi.
Ndio maana na mimi napataga hofu.
Makosa ya kibinadamu?
Makosa ya kibinadamu mara nyingi huwa yanaadhibu timu nyingine, lakini hayamgusi Yanga. Sijai kuona Yanga amekutwa na hayo makosa ya kibinadamu. Mara nyingi yanamnufaisha yeye, nashindwa kuelewa ni nini.
Hata siku moja.
Ndio maana mimi hata jana mimi niliona yale matukio, kwanza zile penalty
Na Kengoli makosa ya kibinadamu. Wakikutwa na matokeo kama haya jana, wanaanza kulalamika, yani wanaongea kinoma.
wanakutwa wapi?
Tukiongea sisi wanasema nyie mashabiki wa akili, mimi mashabiki. Tuendelee kuwa pole kila siku.
Hayawakuti. Umesikia? Hayo mambo hayawakuti.
Yatakuta
Simoni, usiondoke, usiondoke.
Iko hivi, sawa. Haya mambo kwamba makosa ya kibinadamu hayajawahi kuwakuta na hesabu kama miaka 6 hivi.
Miaka 6 tena.
Huwa inakuwa ni kwao tu. Umeona? Inatokea magoli mengi, kuna goli kona kama unakumbuka. Goli kona ushawahi kuliona? Mpira umevuka, umeingia ndani, alafu imetolewa ikawekwa kona. Inaitwa goli kona. Ile ya Ken Gold pia umeiona. Ile jana ya Simba, sawa, umeona mambo yale pale.
Hii pia Simba.
Kibu amechapwa mara ngapi pale? Ndani kabisa.
ndani ya 18 amepigwa mara ngapi?
Refa anatoa faulu ambayo imeenda kuzaa goli Sawa, alichezewa Boka ndo alicheza faulu. Ikafunika kwenda kwetu, sio mbaya. Mpira
Ile si kuna mchezaji wa Kejefa alitaka kumgonga kichwa.
Nje. Mshika kibendera alikuwa wapi kwamba hajaona mpira kama umevuka?
Kwa hiyo sasa
lakini mwisho wa siku unajua kabisa ni mikakati inapangwa, lakini Mimi nasema hivyo, naweza kusema mikakati inapangwa.
bwana wewe.
Kama Simba ya jana dunia nzima kwa watu wanaojua mpira, hata wenyewe mashabiki wa Yanga baadhi wale wanaojua mpira, kwa sababu wenzetu wengi tunajua ni oya oya. Wale wanaojua mpira, mtu game bwana ndio hivyo basi. Hata ndio maana leo mtani hawana nguvu.
Sasa sikiliza sasa nikwambie, kama unasema hawana nguvu, huyu hapa alikuwa amelala. Huyu bwana Hansi alikuwa amelala. Sasa Hansi nakwambia kwamba Yanga leo wamekunywa supu na wamesema watawafunga mara 10, waendelee kunywa supu mpaka pale mtakapokubali kwamba timu yenu sio level ya kucheza na Yanga. Sasa wewe Hansi una maoni gani?
Mimi nasemaje?
Ongea kwa sauti.
Sasa hivi tunaenda kucheza mechi za kimataifa, si ndio? Hapo tutajua nani mwenye timu bora
kimataifa.
Huko hakuna makandokando wa marefa, sijui
Umeanza.
Waamuzi ambao hawana kuchezesha fair. Huko haki bin haki.
Haki bin haki.
Huko ndio tutajua nani mwenye timu bora. Sisi tunacheza shirikisho. Wenzetu wanacheza klabu bingwa. Lakini kama watavuka hii hatua tutasema kama watavuka tutasema wana timu bora.
ya makundi, Wanasema msimu huu ni wanabomoa kila wanayekutana naye mpaka fainali.
Hilo wanawake waongee kwa sababu si washatufunga sisi. Lakini kutufunga kwenyewe goli lenyewe tutaka kuliangalia halina ladha, goli la kujifunga.
Wanasema hilo ndo huwa linauma kuliko lile goli la mipango.
Sisi katika mechi ya jana hatukuumia. Ila tumeumia na mwamuzi.
Jana hiyo.
Si mwamuzi ndio jana akatuangusha.
Matokeo hayajawaumiza.
Wala. Yaani binafsi mimi nikwambie hivi. Mimi nimetoka nimechoka pale uwanjani nikiwaza kwa nini dabi inachezeshwa na marefari watatu tu. Ndio kitu nilichokuwa nawaza. Nilikaa pale mpaka taa zikazimwa. Nawaza kwamba kwa nini? Ina maana marefari wengine hawajui sheria 17 za mpira. Kwa nini huwa wanapewa hawa dabi tu? Maana yake ni kwamba inafika mahali washajipa sheria kwamba lolote wanalolifanya ni sawa tu.
Sasa Simoni, mechi ijayo Tatu Malogo asimame kati, mnasemaje? Au mwamuzi mwingine yeyote isipokuwa wale watatu ambao umewataja?
Mwamuzi yoyote yule, hata kiwa huyu Kayoko, Daragije, lakini kikubwa kabisa warudie makosa yale ambao wanayaangalia baada ya mechi kuisha. Kama mechi ya jana, marefari wakae chini na kuitizama mechi. Sio wachezaji tu na makocha ndio waende kuangalia mechi. Hata marefari pia warudie mechi wanazochezesha kuangalia makosa yao. Kwa sababu tumechoka kuwaraumu.
Wajichambue wenyewe.
Wenyewe wakae wajichambue, marefari wote waweke ile mechi waliochezesha dabi, wakae kwenye skrini waanze kuichambua wao wenyewe, maana tumechoka kuwalalamikia.
Simoni,
sasa tunakoelekea sasa itakuwa ni ubaya ubwela kweli kweli. Yaani ubaya ubwela tutaufanya kweli.
Sasa nataka niwaulize swali.
Ubaya ubwela.
Bwigane, ngoja kwanza. Yaani mimi sisemi maneno mengi, nasema hivi. Bwigane, nasema hivi, kama marefa kweli wanakosea, kama ni makosa ya kibinadamu, wayakosee pia na kwa upande wa pili. Mbona upande wa pili ndo wananeemeka na hayo makosa? Yaani kama ni ya kibinadamu kweli, kwa nini anakuwa kwao tu? Kwetu kila siku yani wao wanakosea kwa timu nyingine, kwa Simba, lakini wao hayakuti hayo makosa ya kibinadamu. Maana yake nini? Sheria 17 wanazijua ila wanazipindisha makusudi. Na wanaringia nini? Wana Simba si ni watu wa amani sana. Umeona? Ndio maana umeona jana madudu yote yaliyofanyika pale. Tumetoka pale tumeridhika, tukitafakari tupitie njia gani, tukitafakari viongozi wetu watatoa kauli gani, kwa sababu sisi tuna uongozi na tunauheshimu. Tunasubiri viongozi wetu watoe tamko kwamba hii hali wao wanaichukuliaje.
Sawa, hiyo ya waamuzi imeisha. Kwa hiyo tuseme mbio za ubingwa sasa, mnamwachia mtani kombe au bado?
Unasema
Mechi ya tano tumwachie ubingwa
bado asubuhi.
Mechi ya mwisho hiyo.
Bado tunamchenyenta.
Mechi ya mwisho.
Lakini anasema kwamba mpinzani wake mkubwa ni wewe.
Mechi ya ngapi sasa?
Mzunguko wa ngapi?
Yeye amecheza tano.
Mechi ya tano. Mechi ya tano.
Na sisi
marathon.
Nyie ya sita hii.
Bado marathon inaendelea.
Bado sana.
Yaani namna hii tu marathon. Marathon inaendaga namna hii. Kwa mtu anayejua marathon. Mwisho wa siku Umkamati huyo mtu.
Umesikia Simoni? Tunaimba vipi? Kama tuondoki vile, kama tuondoki vile, mwendo wetu mdogo mdogo, mwendo wetu mdogo mdogo, mdogo mdogo.
Bila kuchoka hiyo. Hiyo bila kuchoka hiyo.
Yaani ndio hivyo tunaondoka.
Yaani kama kinyonga na sungula.
Bwana.
Kinyonga anakimbia, kinyonga anatembea kidogo kidogo. Sungula kama lale kwanza.
Sasa bwana, mimi niwatakie kila la heri.
Ngoja uone mechi ya Mbeya kesho.
Msogea hapa kwanza. Unasema mechi ya Mbeya?
Mechi ya Mbeya tukienda tutashinda vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tutapambana. Lakini kinachotuuma, kinachotuumiza sisi mashabiki, tunakuwa tunajawa sumu na marefali.
Tukikutana nao hata njiani tunatamani kuwazuru. Yaani mimi natamani hata ningekutana nao ni wazuru.
Lakini refa naye si binadamu, anakosea.
Kwa nini ubinadamu kila siku yeye marefa akichezesha mechi ya Simba na Yanga ubinadamu unakuwa tu kwetu? Kayoko mimi ninajilasi naye kakaangu, sikufichi.
Unajilasi?
Yaani ninajilasi naye kwa sababu kanifanya jana nimetaka kustroke.
Jana baada ya mechi ulienda wapi kwanza?
Nilienda tu nyumbani nikavua majezi yangu nikalala.
Kiroho safi au ulipotea njia?
Sikupotea njia, lakini nilienda na pressure, nilishindwa kula.
Ulikuwa na stress?
Naumia kwa nini haya marefali wanakuwa upande mmoja tu kaka?
Makosa ya kibinadamu yapo kwenu tu.
Hapana, makosa ya kibinadamu yanatokea kwa inapocheza Simba tu ndo tunaonewa kaka. Ina maana wenzetu hawana makosa.
Lakini unasema kwamba hata nyie mlibebwa, wao wanavyodai wanasema kwamba mliwahi kubebwa pia dhidi yao.
Sisi wenyewe lazima waseme siku zote mtu anapotafuta haki unafikiri atasema kabebwa yeye tu, lazima atafute na upande wa pili aonekane kama kamwharibia. Ila sisi hatukubebwa. Sasa hivi tuna msimu wa ngapi? Na wenzetu uzuri wenyewe wametutambia, wametuambia mpaka mama atoke madarakani. Sasa nashindwa kuelewa hapa kwani mama ni nani kwa wakati mama ni rais wa wote?
Sasa haya, tuma salamu sasa kwa Tanzania Prison ya kina Samson Mbangula.
Sasa mimi nawaambia tu salamu tunazo hapa. Mimi mwenyewe nitakuwa kesho safarini Kesho kutwa ubaya ubwela.
kuelekea Mbeya hiyo. Kwa kina Samson Mbangula kule.
Hasira zetu zote walizotufanyia huko tunaenda kuzimalizia kuna Samson Mbangula.
Kwa hiyo kule mna visasi viwili, kisasi cha kufungwa jana na mtani na kisasi kingine cha kufungwa na Prison.
Walichotufungaga pale Morogoro Prison. Yaani tunaenda kumaliza kazi.
Mnaenda kumalizana nao.
Tunaenda kumalizana naye mapema, biashara inaisha mapema.
Bwana, shukrani sana, nikutakie kila laheri.
Nashukuru kaka, pia majukumu mema, kazi njema pia.
Asante sana.
Ila hawa waamuzi wajitafsiri tena upya.
Basi tu. Basi tu, au sio?
Basi tu.
Haya, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela sana.
Haya.